Uri makaya rabazukurubuzikarabasaya. Uinuliwe na utukuzwe Mungu wetu. Wewe ni Mungu mkuu. Haleluya. Nataka niombe pamoja nawe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni yule jana na leo na hata milele, Mungu usiyebadilika. Nanyenyekea chini yako Bwana wakati huu niendapo kutoa ujumbe huu wa neno hili lako liliye takatifu, likakubalike machoni pa watu na masikioni mwa watu. Okoa mtu Bwana, patia mtu nguvu, ponya mtu, inua mtu mdhaifu kupitia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Basi Bwana asifiwe. Ningependa kuwasalimia kwa jina la Yesu. Hamjambo? Na sijambo, moyo wangu una amani, nina furaha ya Bwana kwamba Bwana ni pamoja nami. Muda ambao Kristo ni ndani yangu, naamini ya kwamba sitapotea nguvu, sitashindwa, kwa sababu yeye ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Yeye awapa nguvu waliyepungukiwa na kuwapa uwezo wasiye na uwezo. Kwa hivyo ninamwamini yeye hata siku hii ya leo. Ananitia nguvu siku baada ya siku. Na ndio unaniona mahali hapa nikiwa na furaha, nikileta ujumbe huu mbele yako. Na wewe ukipokea ujumbe huu, ninatumaini Mungu atakusaidia. Ni kwa sababu neno la Bwana lina uwezo wa kuponya, lina uwezo wa kuinua, lina uwezo wa kupatia nguvu wasiye na uwezo, lina uwezo wa kufanya mambo mengi, na linafanya kazi likiendelea, maana liko hai. Haleluya. Oh, ningependa kuzungumza nawe siku hii ya leo kuhusu kujipeana kwa Bwana. Kujipeana kwa Bwana. Wakati huu inaweza ikawa ni wakati mgumu kwako, au ni wakati mzuri, lakini ni vizuri kumtegemea Bwana kuliko kumtegemea mwanadamu. Mwanadamu uwezo wake ni kidogo, na mwanadamu aweza akachoka na wewe. Lakini ninamshukuru Bwana kwa sababu yeye hachoki nasi. Hakuna wakati utapiga simu yako aseme ni mteja. Yeye kila mara na kila wakati na kila saa anakugoja na anasema njoo tusemesane. Kwa hivyo yeye ni tayari kuzungumza pamoja nawe. Basi ningetaka kusoma pamoja nawe maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 na hapo 3. Wafalme wa Pili 7 na mstari wa 3 nitasoma pamoja nawe. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemesana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mji inamna jaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Wasami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Wasami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Wasami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikiza Wasami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajili wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Tukiendelea hapo, 8 inasema, basi wale wenye ukoma Walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si vema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata tutakapo pabasuka. Basi nifikishe hapo, na ukitaka kuendelea unaweza kuendelea hapo nyumbani, maana ni maandiko yaliyo mazuri na inaweza kukupatia hekima kuhusu katika situation unaopitia. Basi hawa ni watu wenye ukoma. Watu wenye ukoma hapo mbeleni katikati ya Waisraeli walikuwa, ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Watu walikuwa wakitengwa nje ya mji, na hata ukiwaendea wale wenye ukoma na kuguzana na wao, unaweza ukahesabiwa umenajisika. Kwa hivyo wenye ukoma walikuwa ni najisi, na waliwekwa nje ya mji wakae humo. Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na njaa kubwa. Bwana asifiwe. Na hata wale waliokuwa ndani walikuwa pia wakiwa na njaa. Biblia inasema wakaambiana ya kwamba tukikaa hapa nje ya mji tutakufa na njaa, kwa sababu waliwekwa nje ya mji na wakuhepewa chakula ya kula huko ili wafe, kwa sababu ni wenye ukoma, ni watu wasiyefaa kitu. Ni kama waliwekwa hapo ili wafe tu, wasiguzwe na mkono wa mtu. Lakini Biblia inasema ya kwamba wao wakawa na moyo wa hekima, wakasemesana, wakaambiana, mbona tufe hapa kijinga? Mbona tukae hapa tu ili hadi tufe? Biblia inatuambia ya kwamba Wasami walikuwa wamezunguka wana wa Israeli wakitaka kuwapiga, na sasa hapa wamewekwa nje bila kuonewa huruma, na adui zao wakiwakuta na kuwaua, maana hawakuwa na haja. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba wakasemesana, tutawaendea sasa adui wetu kwa imani. Bwana asifiwe. Ninaona wale wenye ukoma walikuwa watu wa imani, wajiweka kwa Mungu wao. Haleluya. Wakasema tutawaendea wale Washami kwa imani. Hey, na kama tutakufa tufe tu. Kuna imani inaambiwa ni imani ya kuhatarisha. Kwa sababu sasa watu hawakuwaonea huruma, walio wao hawakuwasaidia, walio wao hawakuwaonea huruma. Wakasema sasa tutaendea adui wetu kwa imani. Na Biblia inasema walipoanza kwenda tu, Mungu naye akawaona na akaona hoja zao na akaona jinsi ambao hakuna mtu anawaangalia au anawajali, lakini Mungu akawajali. Wakati ule unaweza kuona ni kama kwamba hakuna mtu anakujali katika maisha yako, ni kama mtu ameachwa, ni kama mtu ametupwa, ni kama hakuna mtu anakuonea huruma. Kuna moja ambaye ni Mungu wetu, aonaye kila mahali na anagawa kila kitu kulingana na mapenzi yake, akawaonea huruma. Biblia inasema na Mungu akaweka miguu yao uwezo kama wa farasi na uwezo kama wa magari. Hiyo kitu inatisha sana. Yaani Wasami walisikia ni kama mafarasi inakuja za vita inawaajia katika hema, Na ni kama wafalme watano wanakuja na vikosi vyao wanakuja kuwavamia. Na Biblia inasema walipofika hema ya kwanza wakakuta wale Wasami wametoroka, wameenda. Wakakuja wakaingia katika hema, wakala chakula. Sijui kama unaona wale watu ni wenye ukoma, watu wamekataliwa, watu waliye na hoja kwa watu. Wakaingia katika ile hema, wakala, wakanywa, wakashiba. Hey, wakaambiana kwani kuko namna gani? Hawakujua ya kwamba kuna neema ya Mungu inaofanya kazi kisiri ambaye haionekani ikitenda. Lakini unaweza kuona kama mambo imetendeka tu, lakini haitendeki tu. Lakini Mungu wa mbingu anakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema wakaenda hema ya pili, wakakuta tena hata huko wametoroka. Wamekuta nyama ziko tayari, kila chakula nzuri kiko tayari. Wakala, wakaongeza chakula, shimbe ndiye hiya, wakachukua wakaenda wakaficha. Maana shimbe ilikuwa nyingi, mpaka wakasema tufanye nini? Wakaenda wakaificha. Lakini walienda hema ya tatu wakaambiana, je, jambo hili tunafanya si nzuri, kwa sababu humo mjini watu wanakufa na njaa. Biblia inatuambia ya kwamba Waisraeli walikuwa wameingia mjini na wamezungukwa na Wasami, ya kwamba hakuna mtu angetoka wala aingie, kwa sababu adui walikuwa wamewazunguka, naye njaa ikawa ndani ya mji. Basi Biblia inasema namna gani? Wakaambiana walio mjini, na ukumbuke wale wanawafikiri ni wao waliwatoa nje. Ndio Biblia inasema ya kwamba muombe adui yako na umsaidie kama ana hoja. Biblia inasema wakawafikiri, ijapokuwa wao hawakufikiri wao. Na Biblia inasema ya kwamba wakasema ni siku nzuri ambao tutatangaza kwa Wasamaria na kuambia ya kwamba wasiogope, kwa sababu Wasami Mungu amewaondoa. Ai, Mungu alikuja, walitoroka, waje wala chakula. Kumbuka ya kwamba katika huo mji kuna mtu mmoja alikuwa ametabiri na akasema ya kwamba mtu wa Mungu ambaye ni Elisha alikuwa amesema ya kwamba unga itakuwa ikiuzwa shekeli 2. Na walishangaa, itatoka wapi? Itauzwa ikitoka wapi? Bwana asifiwe. Biblia inaniambia ya kwamba wakaambiana twende. Na walipoenda, nafikiri walienda wakabishabisha mlango wa mji, geti ya mji. Kufunguliwa tu wakakutwa ni wale wenye ukoma. Lakini walikuwa tofauti, maana walikuwa na chakula. Najua hata adui yako akiwa na msaada wako, unaweza ukamsikiliza. Walikuwa na chakula wamebeba, wakaambia fungueni, maana tuna habari njema. Hey, na wale wanawaambia habari njema ni wale waliofukuzwa. Wakawaambia aje ya kwamba Wasami wametoroka na boma zote zimejaa mali, boma zote zimejaa chakula. Kwa hivyo fungueni, muende mtoe chakula na unga, mupatie watu, maana chakula ni kingi. Haleluya. Ushindi ukapatikana kwa Israeli. Ni kwa sababu wa watu walikuwa wenye ukoma, ambao walikuwa na imani. Haleluya. Nataka kusema nini mpendwa? Uwe na imani kwa Mungu. Uwe na imani Kwa Mungu. Ondoa mawazo yako kwa watu. Ondoa mawazo yako kwa wale wakubwa. Ondoa mawazo yako wakati mwingine wanadamu. Ukikosa sana unasema ya kwamba ni kwa sababu ya fulani, ni kwa sababu ya fulani. Mimi ninataka kukwambia ya kwamba Biblia inasema amelaniwa anaomtegemea mwanadamu. Ondoa mawazo yako kwa watu, iweke kwa Mungu, maana Mungu anawapatia nguvu wasiye na nguvu, anawapatia uwezo wasiye na uwezo. Kama njia yako inaweza kuwa imefika mwisho, natumaini ya kwamba haujafika mwisho kama hawa wenye ukoma. Jipime uone, hawa wenye ukoma hawakuwa na jambo lingine la kufanya. Ilikuwa sasa ni wafe au waachwe hai. Lakini Mungu amekuwa pamoja na wao. Hata wewe siku hii ya leo usikae nyumbani na kufa tu kijinga kijinga, maana msaada wako uko. Na ukifika hatua moja, Mungu atakupigia ya pili. Mungu anangojea uanze kufanya jambo. Hey, najua kuna watu ambapo hata anakaa nyumbani anatangaza njaa, hajawahi kutoka hapa barabarani, hatajaribu kuuza mboga, hawajaribu pengine kuuza makaa, hawajaribu kufanya jambo dogo kwa mikono yake, kwa sababu Mungu anauliza una nini? Ukanyage hatua moja ili Mungu naye apate kuja na kukupeleka hatua 10. Maana hata wengi waliyeponywa na Yesu Kristo aliwaambia, kwa imani yako umepona, kwa imani yako. Yesu anataka kuona imani yako, maana nguvu za Bwana zipo na uwezo wa Bwana upo, lakini imani yako imepungua. Ndio wanafunzi wa Yesu wakamwambia, tuongezee imani. Haleluya, tuongezee imani. Hey, kwa sababu mwenye imani anaamini mambo yale ambao haionekani na macho ya watu, lakini analiamini neno la Bwana, anaamini kama vile lilivyo, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwangu kwa upande wa Bwana. Unajua kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, ameandikwa katika Mambo ya Nyakati 21 na hapo 11. Daudi, Biblia inaniambia vizuri, alipotangaza vita na kutengeneza jeshi lake, alituma mwanajeshi mkuu aende akahesabu jeshi lake. Na kwa sababu Mungu alikuwa anawapigania, hakufurahishwa na jambo lile. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alipotaka kujipima nguvu zake na uwezo wake, ni kama alitaka kudunisha uwezo uliyekuwa ndani ya Mungu wao. Haleluya. Naye Mungu, Biblia inatuambia ya kwamba akasikia vibaya, akamtuma nabii, akamwambia, nenda umwambie Daudi jambo lile amefanya hakufanya jambo zuri. Na kwa hivyo nataka nimwambie ni mpaka apate ghadhabu kwa sababu ya uamuzi huo aliyetenda. Achague kati ya mambo matatu, ni jambo gani anataka litendeke kwake. Kabiwa jambo la kwanza ni ukimbizwe na adui. Hey. Na jambo la pili akaambiwa tauni, ugonjwa wa tauni ujie watu wote wana wa Israeli mpaka wamalizwe na hiyo. Na jambo la tatu akaambiwa au mimi ni muadhibu mimi mwenyewe. Daudi alisema nini? Naja kwako Mungu uniadhibu wewe. Haleluya. Hiyo ndio inanipendeza sana. Naja kwako Mungu uniadhibu wewe, kwa sababu wewe una huruma. Akataka kuanguka mkononi mwa Bwana, kwa sababu mkononi mwa Bwana kuna huruma. Lakini kama angeanguka mikononi mwa watu hawana huruma, wangemumaliza. Kama angeanguka katika magonjwa hayana huruma, shetani akiachiliwa hana huruma. Lakini akachagua kuanguka mkononi mwa Bwana. Haleluya. Hiyo ndio ninataka kukwambia alasiri hii ya leo, ya kwamba ujifundishe kuanguka mkononi mwa Mungu aliye na uwezo, kwa sababu yeye ana huruma kwako. Biblia inatuambia mtu mmoja wa Mungu aliitwa Eliya. Hey, ya kwamba wakati ule alikimbizwa na Ahab, alilala katika mti wa mletemu, akajipeana kwa Mungu. Hakutaka kuuawa na adui zake. Maana Ahabu alihapa akasema ya kwamba kichwa chako hakitakuwa juu yako siku hii ya leo. Lakini yeye akafikiri kuuawa na upanga wa adui, akasema a. Na Biblia inaniambia ya kwamba yeye akakimbia, na wakati alisikia ameshindwa, akalala chini ya mletemu, akasema ya kwamba akajinyosha ili afe. Akamwambia Mungu, Mungu chukua roho yangu wewe, nataka nife kwa sababu mimi ni kama manabii wale wote wameuawa. Biblia inasema ya kwamba hakufa. Haleluya. Mungu akatuma malaika. Wakatumwa mahali pale wakiwa na mkate na gudulia ya maji. Akaambiwa, Eliya, amka ule na unywe. Haleluya. Ukija miguuni pa Yesu, ukianguka upande wa Bwana, haleluya, hautakufa bali utaishi. Akaambiwa, amka ula na unywe, kwa sababu sijamaliza na wewe. Akaamka akala na akanywa, akalala tena, akaambiwa tena, amka kula tena na unywe. Na Biblia inasema alipokula mkate wa mbinguni na maji aliyoletewa na malaika, alienda siku 40 bila kuchoka. Na hapo ndipo akafika mlimani mwa Bwana na akazungumza na Bwana na akaendelea na kazi. Nataka kusema nini? Yeye alikataa kuanguka mikononi mwa watu. Haleluya. Ni hata lini utakuwa upande wa watu? Kila wakati upande wa watu, unaogopa watu. Haleluya. Jitupage upande wa Bwana, maana ukijitupa upande wa Bwana kuna suluhisho. Kama vile wenye ukoma hawakufa, kama vile mtumishi wa Mungu Eliya hakufa, hata wewe hautakufa, utaishi. Haleluya. Maana Mungu wetu ana uwezo. Hey, na utakaa. Ukianguka upande wa Bwana utakuwa mshindi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja ameandikwa katika kitabu ya Luka 5:18 aliyebebwa na kitanda. Hey, na yeye akateremshwa kutoka juu ya nyumba akaangushwa miguuni pa Yesu. Kwa sababu miguuni pa Yesu pana neema inaofanya kazi. Na ukianguka hapo hautakufa, niwaambie. Najua siku za Paulo imeandikwa katika Matendo, alikuwa akifundisha, na siku moja Biblia inasema ni siku ya kwanza ya juma, akawa na kesha kubwa, na katika ile kesha akaifurulisha hadi usiku wa manane. Na mtu mmoja, kijana mmoja aliitwa Eutuko, alikuwa amekaa dirishani, akazizia, akaanguka. Alipoanguka, hakuanguka upande wa nje, alianguka upande wa ndani. Ndio akaonekana na wanafunzi wa Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba Paulo alipokuja akamuombea na yeye akafufuka. Bwana asifiwe. Nataka niseme nini hapo? Kama pengine angelianguka upande wa nje, hakuna mtu angemhurumia huko nje, hakuna mtu angemuona huko nje. Lakini kwa sababu alianguka upande wa ndani, hakukaa katika mauti, alifufuliwa. Nawe siku hii ya leo, wakati shida inakuja, inakutupa nje au inakutupa ndani? Ukiona Mkristo wakati kuna shida, haumuoni katika ushirika, haumuoni katika kanisa, na ukimuuliza anasema, hai, mimi nimefumaniwa, mimi nimepata shida nyingi, mimi nimejaribiwa kweli. Oh, huo ni Mkristo ambaye hajui kile anafanya, maana hajui akikaa upande wa nje hatapona. Kama unajaa, karibia mahali watu wa Mungu wapo, karibia katika nyumba ya Bwana. Je, wewe ni mgonjwa? Karibia Bwana zaidi. Hey. Je, wewe una jambo lolote nyumbani mwako? Kuna dhiki au una jambo linakusoga sana? Tafuta wandugu, wacha kutafuta watu wa nje. Maana mashauri ya watu wa nje watakushauri vibaya, watakuonyesha vile huko kuko na kwamba hautapona, utakufa, maana huko hakuna uzima. Lakini ndani ya Yesu Kristo kuna uzima. Maana Biblia inasema ya kwamba aliyemwamini Yesu ana uzima, asiyemwamini hana uzima. Haleluya. Nataka nikuambie mtu wa Mungu ya kwamba huko nje hakuna uzima, huko nje hakuna kilicho kizuri. Njoo karibu na watu wa Mungu, njoo karibu na ndugu mpendwa, njoo karibu na dada muombaji, njoo karibu na ushirika wa watakatifu, maana ukiwa na ushirika wa watakatifu utaendelea. Haleluya. Na watapiga makoti na utajikuta ile shida yako imeshughulikiwa, ile shida yako imeisha na umejaa furaha. Maana ndani ya watu wa Mungu kuna neema inayofanya kazi kisirisiri. Haleluya. Lakini huko nje hakuna neema. Na watu wa Mungu wale wanajua hivyo. Hata kama wamesongwa na mambo, wanajitupa nje. Biblia inasema katika kitabu ya Yohana, barua ya Yohana 15, ya kwamba mtu akikaa ndani yangu atazaa matunda, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi lolote. Haleluya. Mahali ambapo hakuna Bwana, hakuna kitu. Lakini watu wakiwa ndani ya Kristo, hata kama mambo haitaonekana sana, maana wakati mwingine watu wa Mungu hawana kishindo kikubwa, lakini ni watu waaminifu. Marafiki ndani ya Kristo ni watu waaminifu, si watu wa uongo. Unajua shetani ni muongo. Anaweza akakwambia ndio ndio, lakini ndani yake ni la. Na mtu ambaye ako nje ya Kristo ni hivyo hivyo. Wakati mwingine anaweza kukwambia utakula na utakunywa, nitakuonyesha njia iliyo nzuri, lakini kumbe ndani yake si hivyo ilivyo.
Kuonyesha njia ya kukumaliza vizuri. Kwa hivyo mpendwa, neno langu wakati wa alasiri hii ya leo ni kukaa upande wa Bwana, ni kujitupa upande wa Bwana. Yoshua akauliza malaika aliyemkuta pale Yeriko, wewe uko upande zetu au uko upande wa adui zetu? Na malaika akamwambia Yoshua, mimi niko upande wa Bwana. Na alipomwambia hivyo, Yoshua akawa na furaha, Yoshua akawa na amani, maana aliona ni jemedali mkubwa, na inaweza yamkini ikawa ni jemedali Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ijapokuwa Yoshua hakuwa amemuona kwa namna ile, lakini alipomwambia ya kwamba niko upande wa Bwana, Yoshua akajua hata na mimi niko upande wa Bwana. Na basi ikiwa namna hiyo, akaona hata akiwa upande wetu tumepata ushindi. Akaona sasa nitakuwa na ujasiri kwa mambo yale yote nitakaomba. Paulo akasema namna gani? Je, ikiwa Mungu ako upande wetu, nani mwingine atakayekuwa juu yetu? Oh, haleluya! Ikiwa Bwana ni upande wetu, nani mwingine atakayekuwa juu yetu? Hey, ni vizuri kuangaliaga uko upande gani. Hey, wakati wewe unakaa, wewe ni Mkristo au wewe si Mkristo, bado haujakubali, ni vizuri ujue mahali umekaa. Kama hamjui Kristo, ni mahali pa utelezi, na huko hakuna uzima, na huko nje hakuna furaha, na huko nje hakuna amani. Lakini ukija kwa Yesu Kristo utakuwa mshindi, na hakuna kitu kitakapokuja na kumshinda Mungu Baba. Hey, yeye ni mshindi wa wote. Biblia inasema ya kwamba yeye alifua ibilisi mamlaka yote na akayafika wanafunzi wake. Haleluya! Akawaambia, nendeni mkawafungue waliyefungwa, mkiombea wagonjwa na mtapona. Akawaambia hata mkila kitu na ambacho ni sumu hakitawaharibu. Akawapa mamlaka. Nataka nikwambie ya kwamba upande wa Bwana ni upande wa ushindi. Hata kama wakati mwingine tunaonekana ni wanyonge, tunaonekana tuko karibu na kuisha, lakini uhai wetu umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Amani yetu iko ndani ya Yesu Kristo. Basi nataka niombe pamoja na wewe alasiri hii ya leo. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Nimekuona Mungu wetu tangu uliponiita na kukaa pamoja na wewe, haujawahi kuniaibisha. Siku hii ya leo nikitangaza waliye ndani ya Yesu Kristo wamehifadhiwa, jambo hilo ni ndio na amina, ya kwamba wale wote watakao kuwa upande wako, hata wakati huu kuna shida, hata wakati huu kuna magonjwa, hawatakufa bali watapona. Ikiwa wale wenye ukoma hawakufa lakini walipona, hata siku hii ya leo wale wote wako upande wako, Mungu wetu utawahurumia na utawaponya. Na hivyo ninaomba ya kwamba neema yako iwe kwa wingi kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu wetu awabariki sana. Alasiri ya leo tumeongea kuwa upande wa Bwana. Tafuta kuwa upande wa Bwana siku zote za maisha yako, naye Mungu atakujali katika njia zako. Mungu wetu awabariki sana. Amen. Amen.